Je, pakweni kwa ala mukiti. Naota ndoto mubaya sana. Nalota ndoto mubaya sana kwa ajili yako. We.
Kwa ajili yangu?
Ndi?
Njoso unaniambia na kuiba franka, na kuiba makuta, na kuiba chakula au na kufukuza kunyumba shwanyambia.
Ah, je, na nakwambia tu habari basi. Nalala lota mwikiti hapa kuisalo. Ubibi yako na mwenzake huyu mmoja bakuchomokea munjia yenda kufata na kisu ili bakuue, na nikalamuka deja.
Peti hapa tu mukiti ndio nalota ndoto hii mchana.
Hapa mukiti vye.
Bo selo asa wewe una conclure nini kwa juu ya bibi yangu? Jo haiko leo njo kwa niambiaka maneno sasa hivi.
Fyemie na conclure sitaenda kwambia huku na huku bibi yako ni mchawi.
Sasa tufe nini tumuchinje?
Selo mie tu ifo tu tumufukuze basi au tumuue tu.
Eh, wewe ushakaua mtu. Unataka kuua mtu?
Tutaanzia lo kwake.
Lakini kwanza huyu bibi yangu siyaona tu atalu chawe musombe. Tangu tunaikala na maisha wetu njo kuonaka. Wetu njo kuonaka. Ataenda lakini nitabakia na upendo kwa roho yangu.
Sawa vye, lakini mimi nakwambia fujo ya mchana ndio ndoto ya usiku. Ndo balisemaka kubeba ayo abya. Fujo ya mchana ndio ndoto ya usiku.
Make kwa ya mchana ilikuwa fujo. Usiku sasa ndio talota tu. Ilikuwa preparation ya ndoto. Wewe kunya preparation ya ndoto au tu unalota?
Nalota tu hapa kwenye nishiatoka hapa. Sauti yangu inalalamika inakuita nje na unafika hapa.
Mwashinde hii dunia hii. Bo, Peti, tuko banaume tutakamata mpango vile bwenye inapasika. Hatutalinda kibaya munyumba, tukukiwa tuko na salama na ifo tuendelee kuishi na salama. Njoo yangu wenyewe nitakwambia kwa mwisho hii.
Sawa je? Mimi naangalia tu kwako, sina ya kusema. Kitu naona nakwambia. Kitu naona nakwambia. Yaani sikuona inaenda vile. Niye ta naona dalili mbaya sana Mungu. Napasha nende tu kwa mfumo. Nende tu kwa mfumo. Kose tutaweza pata amani. Nenda kwa mfumo.
Odi kwa mganga.
Karibu, ingia. Vua viatu vyako.
Karibu kijana.
Ndiyo mganga.
Nimejua matatizo yako imekuleta katika nyumbani kwenu. Uko wewe na kakako. Kakako alileta mwanamke pe kwenu, sivyo?
Ndivyo mganga.
Huyo mwanamke sio mwanadamu wa kawaida. Huyo mwanamke ni jini, tena nyoka mkubwa. Na huyo mwanamke bali mtuma tu, kwa sababu wanaona damu ya kakako ina nguvu kule kilingeni kwao. Wemtuma aje kubeba damu ya kakako, inamaanisha kakako atakufa.
Unasemaje mganga?
Hivyo ulivyosikia. Na unataka nifanyizie nini maisha yako?
Nataka unisaidie mganga. Nataka ndugu yangu asiondoke.
Takusaidia, ila nina nguvu tu ya kuwafunga, sina nguvu ya kuwaua. Nitakupa dawa. Utakuwa tayari kubana dawa?
Ndiyo mganga.
Na dawa hiyo ina masharti. Utaweza?
Nitaweza.
Sawa. Kijana, umeona hii dawa?
Ndiyo.
Hii dawa ina masharti. Hii dawa utakapoibeba, sharti ya kwanza ya hayo, utakapoondoka usiangalie nyuma na usisemezane na mtu. Na hii dawa utakapofika kunyumba, weka hapo kwenye wanalala, kwenye kichwa ya kitanda. Umesikia?
Ndiyo.
Umesikia?
Ndiyo mganga.
Shika. Simama na uondoke.
Kaka. Kaka eh. Kaka.
Twende tukalole che, tukalole, twende tukalole che, tukalole, twende tukalole che, tukalole. Karibu kijana.
Ndio mganga.
Kwa nini umerudi tena? Kwa nini umerudi? Umeona unanikosea tena, unakosea wakulu. Nilikuuliza utaweza masharti, uliitika. Kwa nini unafanya hivyo?
Pita hapa nikupe ingine dawa. Sogea. Kuna dawa ya pili. Hiyo dawa nayo pia ina masharti. Hiyo masharti nayo ni gumu kuliko ya kwanza. Utaweza?
Ndio, nitaweza mganga.
Ya kwanza uliitika utaweza, ya pili pia utaitika. Hii ya pili ukayaribu, nisikuone kilengeni kwangu. Unaniacha mimi mganga matatizo.
Sawa, sawa mganga.
Umesikia?
Ndio.
Kijana, nakupa dawa ya pili. Shika hii dawa. Masharti ya dawa, uivutike. Cha pili, hata mtu akulombe usimpe. Umesikia?
Nimesikia.
Umesikia?
Ndio.
Ondoka.
Leta dawa. Leta dawa. Leta dawa. Leta dawa.
Shika hii dawa. Masharti ya dawa, uivutike. Cha pili, hata mtu akulombe usimpe.
Hoist the colors high, heave ho, thieves and beggars, never shall we die.
Now some have died and